Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko pale naenda kumotiver bajeunes mu diaspora, batoto yetu précisément, batoto yetu ya Kibembe benye bako mu diaspora. Quelle chance mon Dieu ya kuja kukulia mu diaspora, ya kukusomea mu diaspora. Muna chance kubwa sana, mulikujaga Bulaya mngali watoto, wengine mnazaliwa huku. Sasa opportunité nyiko eko sasa ni mweye mwende kufanya quelque chose kunyumba. Connaissance yenye mko nayo mupeleke kunyumba. Pour que mujue bwana kule ndio kulitoka wazazi yenu, kule ndio kwenye mulitoka. Mwende kusaidia Kongo nayo, mwende kusaidia Bubembe. Bubembe ndio kwenu quelque soit bwana, muko ba Americain, muko ba Canadien, muko ba Australien, muko ba Belge, muko ba Français, muko Baingereza, muko banani, lakini kwavo na mutu ni kwavo na mutu, ndugu yangu. So nakwambia bwana, kama ni connaissance ya masomo, kama ni connaissance yote yuko nayo tu, nenda kaiongezee kunyumba na wewe, paske kunyumba tuko na besoin na wewe, kunyumba bako na besoin na wewe, kunyumba tuko na besoin ya development yako, kunyumba tuko na besoin ya quelque chose yenyewe uko nayo. Okay. Video yangu ya leo kama gisi titre muliona, kwanza kabla ya kufata video yangu subscribe kama ulikuwa huja subscribe, basi kila wakati ukuwe napata mavideo yangu. Video yangu ya leo kama gisi muliona titre, baba anamuonea mtoto wake wivu, wala baba ananionea wivu. Anyway, unajua niko pale kama gisi na sensibiliser bajeunes ba mingi surtout Canada, États-Unis, Australie, wanakuwa wananipigia masimu sana juu ya development ya kunyumba. Ya un certain jeune ajui kunyumba, alizaliwa mkambi. Sitasema kama ni kambi ya wapi, sitasema ni ya Tanzania, sitasema ni ya Tanzania wala ni ya Kenya wala ni ya Zimbabwe wala ni ya Mozambique wala ni ya Uganda wherever wala ni ya Zambia. Nitahifadhi kwa sababu nikisema kambi watu wataweza kumutracker directement na kumuyua. Alinipigia simu ananiambia, "Papa Didier, mie niko na problème." Problème ni nini? Mimi bwana niko na mawazo, franga zangu niko napata, nilishaona huku Bulaya kwenye niko hakuna kweli, hakuna kitu kiki tutaweza kusababisha mtu a atteindre objectif zake. Kweli nilisoma, niko na diploma mzuri, niko na kazi, niko napata pesa, niko na mshahara wangu mzuri, je suis encore célibataire, mais mimi niko nataka niinvestire kunyumba. Naona mavideo niko nafanya iko na ni motive, na kwa kweli niko naona entourage yangu ni bagarçons ba kutoka Afrique de l'Ouest, ba kutoka Ghana, ba kutoka Nigeria, ba kutoka Cameroon, ba kutoka Ivory Coast, ba kutoka Magabo. Kila mtu iko na dream ya kuinvestire kwabo, na mimi kweli niko nataka niinvestire kunyumba. Lakini wakati mimi nilimwambia papa hivi, papa gisi iko naniambia, niko nashindwa kumwelewa. Oh, iko naniambia kunyumba kuko bulozi, kunyumba serikali naoza, kunyumba hakuna ndugu mwenye ataweza kusimamia vitu vyetu, kunyumba oh, watu hawatupendi, kunyumba mimi sijulikani, kunyumba yeah, oh, ndo hivyo antuka, mimi nachanganyikiwa na mimi naona kweli mimi nataka niinvestire kwetu kukongo kuko kwa avenir. Okay, mi nikamwambia kwanza félicitation kwa kupata ile courage ya kuja kuniambia what happened, ce qui se passe dans ta famille. Kitu kinaweza kukwambia, unaona bana, bwana mdogo, atake experience yenye nilishakuwa nayo, unaona mu maisha usijue ti tuko na badui, badui watokaki mbali, badui ni cercle yetu, na mtu mwenye anakusikilizia za jalousie ataweza kuwa kaka yako, dada yako, mloko yako, mkubwa yako, shangazi yako, mama yako mzazi, baba yako mzazi. Paske par exemple mama yako mzazi wala baba yako mzazi ataweza kukuonea wivu vitu vyenye kufanyaka yeye hawezi kutaka wewe ufanye. Kweli ni baba yako, mama yako na baba yako walichanga damu ukaonekana, lakini mu affaire ya investissement, mu affaire ya business hakuna lien hata moya ya buzazi na mtoto. Nikampatia mfano même hata Jacobo, wakati Joseph alimwambia rêve yake, Jacobo alishituka. Ndio Biblia humo. Donc usijue ti baba yako anakupenda wala anakukingia baba yako, peut-être ile complexe kwanza, mawazo yenye uko nayo weye ana nayo. Leo yeye iko nakuja leo huku mwingine monde yenye iko développé kweli, sijasema bulozi haiko, bulozi iko, lakini bwana, huku Bulaya kwenye tuko États-Unis kuna kufa watu, Canada kuna kufa watu, wapi kuna kufa watu, hakuna kwenye kuna kosa makaburi.
Lakini ushauri wa baba yako kuja kukwambia aseme weye hauwezi kuinvestir kunyumba juu kunyumba kuna bulozi, kunyumba serikali inaoza, kunyumba kuna vita, kunyumba kuko bajaluba mingi. Mi siko naona kama ni moya ushauri wa kuconvaincre wewe ukose kuinvestir kunyumba. Kumbe bana, we peke ndio uko na destin ya maisha yako mikono yako, we peke ndio mwenye utaatteindre rêve zako, we peke ndio uko na vision yako. Siwezi kwenda kukuchonganisha na baba yako, lakini ufanye attention, baba yako peut-être ni complexe kama gisi nilikwambia, kwa sababu na ndio ile kweli bajeunes ba mingi muko na kuwa na boga juu ya nini ya malangage yenyewe bazazi bako na bambia mu manyumba. Heureusement muko naona mbali, mulisoma, muliselemuka, muko natembea, unakuwa ukuta hebo bazazi alifanya kufika Ulaya, aliona yuko na gari, yuko na frigo munyumba, anakula trois fois par semaine, anaenda kukazi, anapata chèque kila 2 mois, alishanunua nyumba nini, anajua peut-être maisha yake inaishia par. Oh, toi tu es encore jeune, uko na vya mingi vya kufanya, uko na vya mingi vya kufanya, na wewe uko na souci ya kunyumba. We peke unaona huku Bulaya kwenye tuko quelque soit uko noir, ufanye vya mzuri kwenye roho ya hapa bandugu yetu banajua jua uko mgeni tu, unasikia? Kumbe ufanye attention. Mimi nitaweza kusema bwana, ufate gisi roho yako inakwambia, paske roho ya mutu ndio spiritualité ya mutu, roho ya mutu ndio imani ya mutu. Baba yako kweli ni baba yako mzazi, hawezi kutaka kuingiza mwerere na ataweza kukuingiza mwerere. Ushauri wenyewe anakupatia, na ndio ile vita niko nakuwa nayo na bazazi ba mingi koma kupatia batoto ushauri ya hivyo. Ndio kisi niko nakwambia, baba yako ni complexe kwanza inamsumbua, anaona kule kunyumba yeye akufanyaga kimoja kitu, akuachaka kitu, ndio iko nataka kumanipuler hivyo. Donc nitaweza kusema bana, ushauri wa baba yako tia X kabisa, fata rêve yako. Nitaweza kuambia Kongo ina avenir. Kongo yenye tuko naona mu 2023 haitakuwa Kongo ya mu 2030, haitakuwa Kongo ya mu 2040. Na hii wakati ya désordre hii ndio ba mingi bako na profiter kwa investir. Ukiona ba milliardaire, ba millionnaire ba mingi banakuaga na gagner gain wakati ya matrouble yenye iko imoja fasi, na uko encore jeune, uko na salaire ya mzuri, ujue kwenye utaenda kupanda pesa zako, ujue kwenye bwana, uko encore jeune, à partir ya ma 35 40 utaweza kuacha kutumika kazi huko Bulaya, unaenda kusimamia ma investissement yako, na à partir ya weye utaweza kukokota hata wengine ba jeune mnaenda kufungulisha empire kunyumba ya maendeleo, lakini unakuwa kuta yebo bazazi hakuna kile bako na waza tofauti na hivi. Okay, ndio mwisho wa video yangu. Subscribe na ushare na ucomment. Merci.